Kama ulivyosikia Mheshimiwa Rais siku ya kupokea ile ndege ya Dreamliner ya pili alieleza kwamba anaendelea kutuwezesha kwa sababu nafikiri tulikuwa na makisio ambayo hayakuendana na uhalisia kwenye soko, kwamba tumeingia tukiwa tunafikiri kufikia kipindi hiki tukiwa na ndege 5, 6, 7 tutakidhi soko, lakini inaonekana tunatakiwa tuwe na ndege nyingi zaidi ya hapo. Ndio sababu unaona tunategemea ndege moja kuja mwezi huu, tunategemea ndege moja ingine mwaka kesho, tunategemea ndege mbili zaidi za ujazo wa kati mwaka kesho kutwa. Lakini tumezipa zaidi umuhimu wa kwanza zile ndege ndogo kwa sababu tatizo liko zaidi kwenye soko letu la ndani. Kwa hiyo hizo ndege mbili zikija, tunafufua ndege moja iliyokuwa iko chini, ilikuwa na matatizo kidogo, yenye ujazo mdogo pia, lakini tumepewa ndege mbili pia na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunazifanyia sasa hivi kuziingiza katika mfumo wetu wa uendeshaji. Zitakapokuwa zimekamilika, basi utaona tutakuwa kwa kweli na uwezo wa kuhudumia soko la ndani. Hata kama kunakuwa kuna tatizo, tuna backfall position. Kwa hiyo or rather fallback position kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hatusababishi uchelewaji au ucheleweshaji mkubwa au ubadilishaji wa ratiba zetu. Hizi ndege zote tumeziweka katika mpango wetu wa miaka 5 ambao unaisha Juni 2022. Na kwa kuangalia kwamba soko lilivyokuwa, tutakuwa na ndege kubwa mbili ambazo ni za Boeing 787. Tutakuwa na ndege za kati 4 ambazo ni Airbus A220. Tutakuwa na ndege za ujazo wa chini Q400 5. Unaona? Sasa hivi tunazo tatu, tunaongeza mbili kama nilivyosema. Tutakuwa na ndege ya ujazo wa chini zilizopo zina ujazo wa abiria 76. Kuna moja ambayo tunaifufua itakuwa na ujazo wa abiria 50. Ni Q400, ni Bombardier pia. Moja. Tutakuwa na ndege moja aina ya Fokker 50 ambayo nafikiri nayo ina ujazo wa karibu huo huo watu 50 pia. Na tutakuwa na ndege nyingine ya Fokker 28, ujazo almost huo huo wa abiria 50. Kwa hiyo ukifanya jumla nafikiri tutakuwa na ndege 14 ambazo tunahakika kwamba hasa kwa soko la ndani zitakuwa zimetupa kwa kweli uwezo wa kutoa huduma bila kuwa tena na wasiwasi wa kwamba kunapotokea matatizo kunakuwa na ucheleweshaji.